Church YouTube pamoja na ukurasa wetu wa Facebook. Lakini pia unaweza kutupata kupitia Segerea SDA Church. Pia unaweza kutupata kupitia akaunti ya Angel Magoti, pia katika Praise Power Radio kwa masafa ya 99.3.
Naam, bila kusahau Injili Leo kule YouTube, Uhuru Hatimaye kule YouTube vile vile, na pia kule Taifa Kwanza YouTube, tufuatilie huko. Na wale wenye kingamuzi cha Continental, fungua ile channel ya Star Region, utatupata hapo mubashara kabisa na utabarikiwa. Siku ya jana tulikuwa na somo zuri kabisa lilokuwa likisema ujane na malezi ya watoto. Bila shaka ulielewa na ulifuatilia vizuri. Endelea kubarikiwa.
Leo tutakuwa na somo zuri tena linalosema changamoto ya malezi ya watoto kwa mzazi mmoja. Mchungaji Leta anapokuja kukubariki, kaa tayari kubarikiwa.
Mchungaji, karibu tubariki.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi kilichopita. Tunaingia kwa kipindi kingine, kipindi cha kaya na familia. Na katika somo la leo tutakuwa tukiangalia changamoto za malezi ya mzazi mmoja. Kama ambavyo mnafahamu, kusudi la ndoa mojawapo ni kuleta watoto duniani. Ndio maana Mungu alimuumba mwanaume na mwanamke ili hao wawili washirikiane katika kuleta watoto. Lakini kwa bahati mbaya ndoa zingine zimekosa bahati hiyo ya watoto, na hilo ni jambo la kuhuzunisha, kwa sababu pamoja na kwamba kuleta watoto ni wajibu ambao tumepewa na Mungu, ambao tunatakiwa tufanyie kazi ili hii dunia ijae kama Mungu mwenyewe anavyotaka, lakini pia watoto huwa ni zawadi nzuri inayoleta furaha katika ndoa. Kwa hiyo wale ambao kwa bahati mbaya wamejikuta hawajapata watoto, basi wasikate tamaa, Mungu bado yupo. Kuna uwezekano wa kupata watoto katika siku za usoni, lakini kama Mungu ataona wabaki katika hali hiyo hiyo, basi waipokee hiyo hali ya kwamba ndivyo Mungu alivyohitaji, lakini bado wanayo nafasi ya kuchukua watoto wa ndugu wakakaa nao, au hata watoto tu wasio wafahamu wakakaa nao. Watoto ni kitu cha faida sana. Lakini tena katika hii dunia unashangaa wakati familia nyingine wakitafuta watoto, familia nyingine wanatupa watoto. Wanawake wawili walikutana porini, wote wanakamba wanatafuta mti wa kujitundika. Mmoja akamweleza mwenzie kwamba kinachomfanya anataka kujiua na watoto wengi sana. Kwa hiyo wamemzunguka mpaka amekerwa na baba yao amewakimbia. Lakini huyu mwenzake kilichokuwa kinamfanya anataka kujiua ni kwa hiyo wakakaa hapo wakasema, kwa nini sasa tusizungumze pamoja, hawa watoto wanaotaka kunihangaisha tugawane, ili wewe usijiue na mimi nisijiue. Sasa ndiyo mambo ya ajabu yaliyopo katika hii dunia. Visa ni vingi sana vya watoto wanaotupwa chooni na kwenye mapipa takataka. Katika siku za karibuni kuna mtoto mmoja alitupwa kwenye shimo la choo, na ile picha ilizunguka sana. Askari mmoja jasiri alifungwa kamba akashuka kule chini akamtoa huyo mtoto kwenye kinyesi na akamuokoa. Baadaye alipewa zawadi kwa kitendo chake hicho cha kishujaa. Lakini watu walijiuliza, huyu aliyemtupa mtoto ni binadamu kweli? Ni binadamu, kwa sababu mtoto mwenyewe alikuwa binadamu. Kwa hiyo aliyemtupa atakuwa ni mama yake, ni binadamu. Tena uwezekano ni mwanamke. Wakaja na swali la pili, hivi wanawake kumbe ni wakatili namna hii? Lakini wengine wakasema, kwa nini hamumzungumzii baba wa huyo mtoto? Mnamzungumzia ambaye pengine ungekaa naye angekueleza kilichofanya mpaka akatupa huyo mtoto. Ukweli ni kwamba mabinti, ikitokea umepata mtoto asiyetarajiwa, hebu jipe moyo kumlea huyo mtoto, kwa sababu huwezi jua, pengine huyo ndiye mtoto pekee Mungu alikupatia, lakini huwezi kujua kwamba huyo mtoto atakuwa nani hapo baadaye. Swala la kulea mtoto peke yako, wewe hutakuwa wa kwanza. Wako wengi tu ambao wamelea watoto peke yao na baadaye wakafanikiwa na watoto wakakua wakawa watu muhimu duniani. Kijana mmoja alitupwa na mama yake maeneo ya karibu na Msimbazi Center hapo Dar es Salaam, na baadaye akalelewa na masista, na baadaye akaja kuchukuliwa na mama mmoja kule Uswisi. Wale waliokuwa huko zamani wanakumbuka hicho kisa. Huyo kijana alipokuwa mkubwa alirudi Tanzania akiwa na uraia wa Uswisi, maana wale walimchukua kama mtoto wao. Akatamani kuonana na mama yake, huyo mzazi aliyemtupa. Yeye alikuwa amepewa urithi na wale wazungu, kwa hiyo mambo ya mali kwake ilikuwa sio tatizo. Kwa hiyo akatoa tangazo kwamba jamani, naombeni mama ambaye anakumbuka alitupa mtoto maeneo fulani tarehe fulani ajitokeze, nataka nionane naye. Unafikiri alijitokeza huyo mama? Kiukweli ni kwamba sio tu kwamba alijitokeza huyo mama, walitokea wakina mama kama 15 hivi. Sasa unajiuliza kwa nini leo wana moyo wa kujitokeza kwa ajili ya mtoto wao, alipokuwa mchanga hawakuwa na moyo kama huo. Si unaelewa sababu eh? Ehe. Sijui hicho kisa kiliishia wapi. Lakini ukweli ni kwamba wale wanaotupa watoto kimsingi huwa sio kwamba ni zoezi wanalolifurahia sana. Sasa mtoto anayelelewa na mzazi mmoja ni changamoto. Ni changamoto kwa sababu mpango wa Mungu ni kwamba watoto walelewe na baba na mama. Kuna raha yake. Mtoto anapolelewa na baba na mama. Mama anamwambia nitamwambia baba yako atakuchapa, na akienda kwa baba naye anaongea, yani ule muziki ni mtamu kwa mtoto. Hapa inatoka bezi, hapa inatoka sauti ndogo, mara bezi, mara sauti ndogo, maisha yanakwenda. Haleluya.
Amina.
Lakini ikiwa tu mama peke yake, sauti ndogo peke yake, mara nyingi hawa watoto wanakuwa wagumu sana na tabia huwa zinakuwa za ajabu ajabu. Lakini kwa bahati nzuri wakina mama wamejaliwa uwezo wa kulea watoto. Haleluya.
Amina.
Wachukue viumbe wengine wote ambao sio binadamu. Kwa sehemu kubwa wanalelewa na nani? Na mama zao. Hata kuku anataga, anatotoa watoto, anawaangalia, akiona kuna hali ya baridi anachuchumaa ili waingie uvunguni kwa sababu ya joto, wapate kajoto kidogo. Akipata chakula anawavunjia vunjia. Jogoo huwa anafanya hayo.
Anawadonoa.
Jogoo anawadonoa, wakati mwingine anawapandia juu. Simewahi kuona majogoo wengine wa ajabu, anamgeuza kuwa mkewe. Yaani ni kama vile wanaume ama hatukupewa huo upendeleo, ama shetani ametuingia sana katika upande huo wa kutoangalia watoto. Lakini basi hiyo hali ambayo tumeiona kwa wanyama wengine ambapo wakike wanatumia muda mwingi kulea watoto imeanza kuingia kwa wanadamu. Leo hii wale wanaitwa single parent wanazidi kuwa wengi. Yaani watoto ambao wamelelewa na mama peke yake. Wakati nikija nikutana na mama mmoja hapo mahali fulani, nikamuuliza kwamba mbona siku zingine nikipita hapa anauza juisi, siku zingine mbona huuzi juisi, au we hufanyii njaa? Akaniambia mimi nafanyia njaa. Yaani katika maisha haya nitaachaje kuja kuuza juisi? Ni kwa sababu mvua zinaponyesha wanywaji wanakuwa wachache, kwa hiyo ndio maana sitokei, kwa sababu mimi hapa ni mama ninayelea mtoto peke yangu. Nikasema leo nina somo linalohusiana na mama anayelea mtoto peke yake. Nikaanza kumdadisi mama, ilikuwaje? Akasema usiniambie kabisa juu ya wanaume. Nyie wanaume nyie sio watu. Nikawa interest kujua hapo penye sisi sio watu kwa nini? Nikamwambia ambaye sio mtu ni huyo aliyekutenda, sio wote. Akasema wote mnafanana. Yule baba alinichukua nyumbani kwangu, hatukukutana barabarani, alinitolea mahari vizuri, miaka 16 tumeishi vizuri. Alipogeuka alienda jumla, hajui kama mtoto yukoje, anaumwa wala nini. Na mimi nimeamua maisha yangu ni mimi na huyu mtoto, basi huyu mtoto ndio mume wangu.
Nikasema kweli ametimia. Yaani single parent au wazazi wanaolea watoto peke yao, ama watakuwa walitendwa, na kutendwa maana yake ni kwamba mwanaume alimzalisha alafu akambwaga, ama aliachika. Na mifano ya watu hao iko mingi katika Biblia. Na jambo la kusikitisha tena ni kwamba hata watu wanaoheshimika katika jamii wamekuwa wahanga wa hiyo tabia. Unajua hao wanaotendwa wengine, sio wote, wanaowatenda wanakuwa wana ndoa zao. Wanakuwa wana ndoa zao. Hebu tusome kisa katika kitabu cha Mwanzo sura 16. Tuone mtu mmoja mwenye heshima alivyosababisha mama mmoja kuwa single parent. Mwanzo 16 anzia fungu lile la kwanza.
Neno la Mungu linasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Mmisri jina lake Hajiri.
Ndio.
Aya ya pili, Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana amenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akaisikia sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtwaa Hajiri Mmisri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abrahamu katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abrahamu mmewe awe mkewe. 4. Basi akamwingilia Hajiri, naye akapata mimba. Naye alipoona ya kwamba amepata mimba, bibi yake alikuwa duni machoni pake. 5. Sarai akamwambia Abrahamu, ubaya ulionipata na uwe juu yako. Nimekupa mjakazi wangu kifuani mwako, nawe ulipoona ya kwamba amepata mimba, mimi nimekuwa duni machoni pake. Bwana na hukumu kati ya mimi na wewe. Naye Abrahamu akamwambia Sarai, tazama, mjakazi wako yu mkononi mwako, mtendee lililo jema machoni pako Bwana. Sarai akamtesa, naye akakimbia kutoka mbele yake.
Ishia hapo kwanza. Biblia inatuambia Sarai akamtesa kwa kibali cha mume wake Mzee Ibrahimu, pamoja na sifa nzuri alizojizolea kwenye Biblia, ni mzee mwenye matatizo. Ni mzee mwenye matatizo kwa sababu anaacha mke wake anaenda kuwasumbua mabinti. Lakini kwake yeye anaweza kujitetea, aliruhusiwa na mke wake. Na haya yapo ili liwe onyo kwa wale ambao mpo kwenye ndoa. Tulieni na hao wake zenu hao. Wanazaa hawazai, tulieni nao. Wanavutia hawavutii, ndio wakwako huyo uliyemchagua, badala ya kwenda kuharibu wengine kule pembeni ambao wala huna nia ya kula. Ni kama vile mtu anamenya ndizi alafu hali anaiacha tu. Kwa hiyo hapa Biblia inasema kwamba alimwambia Sarai kwamba huyo hapo fanya unachofanya. Hebu fikiria Mzee Ibrahim, wewe kweli una roho ya kibinadamu? Huyu binti amekuletea mtoto, lakini binti ameanza madharau kwa mke wako. Wewe ulitegemeaje? Wewe mwenyewe na utu uzima ulipoingia kwa huyo binti, wewe mwenyewe si umejidharaulisha? Sasa unashangaa nini kumdharau mke wako? Si ni yale mambo unayomwambia kwamba mke wangu yani halitoshelezi. Kwa hiyo dharau inaingia kwa mke wako. Na kwa hiyo Sarai akafukuzwa. Na Biblia inasema katika kitabu cha Wagalatia. Wagalatia inaelezea vizuri hapa, haisemi kwamba Ibrahimu alimfukuza, ila inasema tu kwamba Ibrahimu alimwambia Sara kwamba mtendee unachotaka. Wagalatia 4 fungu la 30 inasemaje?
Aya 30 anasema, lakini lisemaje andiko?
Ndio.
Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana.
Sasa hivi ndivyo inavyotokea. Mara nyingi wale ambao wameamua kubaki peke yao na watoto, kwanza tunawapongeza kwa msimamo huo ya kwamba nisiendelee kufanya makosa. Kosa ni kufanya kosa. Kufanya kosa sio kosa, si ndio? Ila kulirudia kosa. Nimefanya kosa, nimepata mtoto mmoja, ninabaki na huyu mtoto mmoja, period.
Ninamtunza mpaka aende vizuri. Safi kabisa. Lakini katika kubaki katika hali hiyo, ukiwa hujamsamehe huyo uliyezaa naye, unatengeneza sumu ndani ya mwili wako. Unapochukua msimamo ya kwamba wanaume wote hawafai na kwa hiyo mimi sitaki kuolewa tena, unatengeneza sumu mwilini mwako. Unachotakiwa wewe ni kumsamehe huyo mmoja uliyezaa naye, na halafu kusubiri huyo mwingine ambaye Mungu atamleta, ambaye hana tabia kama zile, kwa sababu kuna ukweli, wako wabaya na wako wazuri, na wengine wanatoka kwenye familia moja, kwa baba mmoja mama mmoja, mmoja amezaliwa ni katili na mwingine ana huruma. Kwa hiyo wanaume sisi tumetofautiana. Wako wakatili lakini wako wenye huruma. Tena wengine wana huruma kiasi ambacho ukimsimulia yaliyokusibu anaamua kukuoa. Nilikuwa na kijana mmoja ameoa binti ambaye ana mtoto, nikamuuliza kwamba hivi unajua kwamba huyo binti ana mtoto? Akasema basi nalijua hilo vizuri. Nikamwambia haitakusumbua? Anasema hapana, haiwezi kunisumbua. Huyu binti alionewa na huyo kijana. Kwa hiyo mimi nimetokea, niko tayari, tunamlea mtoto pamoja na huyu anakuwa mke wangu, na wala sisikii kinyaa. Najua kuna wanaongea huko, waongee sana. Haleluya.
Amina.
Yeah. Nikasema kumbe Mungu anao wachafuzi, lakini Mungu pia anao wanaojua kurekebisha.
Amina.
Kwa hiyo nataka nikutie moyo, acha kujiapiza ya kwamba mimi sitaka niolewe. Hapana. Kwa sababu kitakachotokea unaweza ukageuka kuwa mchepuko wa mtu fulani ili akuhudumie kulipa kodi ya nyumba, akuhudumie kulipa ada ya huyo mtoto ambaye hana baba. Unakuwa mchepuko mwingine wa Ibrahimu. Maana ndivyo imetokea kwa wengine. Wamegeuka michepuko kwa sababu wamekataa kabisa kuolewa, ila wanaolewa kila siku. Lakini ikiwa unafikiria kukaa hivyo hivyo, hilo nalo ni jambo jema, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu sana. Kuna watu amewapangia wasioe, wasiolewe. Wapo. Kuna watu amewapangia baada ya kupata mtoto mmoja asiolewe tena, anakaa na huyo mtoto mpaka mwisho. Wapo kabisa. Ben Carson ni mmoja wa watoto waliolelewa na mama mmoja. Sijui vizuri juu ya huyo baba, lakini huyo mama anaelezwa katika vitabu vyake jinsi alivyomsaidia huyo mtoto. Alikuwa mzito masomo shuleni, lakini baadaye akafanya vizuri kiasi ambacho Ben Carson leo hii huwezi ukamwomba atoke Marekani aje kwenye nchi yoyote kufanya upasuaji, maana ni bingwa wa upasuaji. Tena yeye anapasua kwenye ubongo huku. Alishawahi kufanya operation ambayo haikutegemewa kwamba ingefanikiwa, lakini akaifanikisha. Kwa nini? Baadaye Ben Carson akawa mzuri katika masomo ya sayansi na akaibukia kuwa bingwa. Ni jitihada ya mzazi mmoja imemtengeneza mtu kama Ben Carson. Lakini Obama kwa kipindi kirefu pia amelelewa na mama yake. Ni kwa sababu baba yake aliwahi kufariki. Kwa sababu single parenting inaweza ikatokana na kutendwa au inaweza kutokana na kufiwa. Jana tuliangalia mjane aliyefiwa alivyolea watoto na jinsi wale watoto walikuwa na hatari ya kupelekwa utumwani. Hao ni mifano mizuri kabisa ya single parents. Lakini habari gani juu ya Mariamu yule mama wa Nazareti? Hebu tusome Luka 2 fungu la 48 na 49. Luka 2:48 na 49.
Neno la Mungu linasema, na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni. Akamwambia, kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya baba yangu?
Hebu fikiria. Wameenda kwenye makambi wakiwa na Yesu. Makambi yameisha, wanarudi. Na zamani zile ilikuwa wakati wa kwenda na wakati wa kurudi walikuwa wanaimba mapambio, nyimbo kwa kwenda mbele, yani ni shangwe.
Na wanapokaribia nyumbani, kila mmoja anafika kwenye kijiji chake, anafika kwenye njia yake, wakajikuta hawana Yesu. Ikawabidi wasafiri siku tatu kurudi Yerusalemu kwenda kumtafuta mtoto, maana mtoto amepotea. Mariamu anamtafuta mtoto wake, na Yusufu naye anamtafuta nani? Na Yusufu naye anamtafuta mtoto wake. Malizia na wewe, mtoto wake. Lakini ile wanamkuta mtoto, mama ndiye anauliza na sio baba. Unajipa maswali, kwa nini? Kwa nini mama ametangulia sana, sio baba? Kwa kawaida ni baba huwa si ndo anauliza, lakini huyu baba huyu huenda alikuwa hana kimbelembele, kwa sababu anazikumbuka zile taarifa za Roho nani? Roho Mtakatifu, zile taarifa zile. Kwa hiyo anaambia mama muulize. Mama anauliza kwamba mbona mimi na baba yako tumekutafuta sana? Mtoto anasema hamkujua kwamba imenipasa kuwamo nyumbani mwa nani? Baba gani tena mwingine? Ili jibu kwa Yusufu lilimletea utata, alikumletea? Na mama yake je, halikumletea utata? Ni kama vile mama anasema, mwanangu, mbona unayakumbushia tena hayo, unakoroga hayo mambo yalishatulia huko nyuma? Unataka kuleta nini tena kwenye nyumba hapa? Hizo ndizo changamoto wanazozipata wazazi wanaolea peke yao. Unaweza kuwa uliachika au ulifiwa na ukaolewa tena, na huyo aliyekuoa tena akakubali kukaa na mtoto wako, lakini siku na hiyo huyo mtoto akafanya kitendo cha ajabu au akatoa kauli yenye utata kwamba kwani wewe ni baba yangu? Tayari hali ya hewa imebadilika. Kwa hiyo mama wengi ambao wanalea watoto wao huku wale watoto wakijua kwamba huyo sio baba halisi, huwa wanazipitia changamoto nyingi nyingi sana na wanavumilia mambo mengi. Na ndio maana unakuta mahali pengi Biblia inasema Mariamu akayaweka moyoni. Kila akikutana na jambo gumu anasema aliliweka moyoni. Maana anasema jamani, hii shida ambayo Roho amenisababishia nitaifikisha mwisho kweli au nitakwamia hapo njiani? Kwa hiyo wewe unayelea mtoto peke yako, wewe siye wa kwanza. Haleluya. Na hizo changamoto unazozipitia, Mariamu naye alizipitia, lakini alishinda. Alishinda hizo changamoto kwa sababu ya kumtegemea Mungu wa mbinguni. Ni kweli kulea mtoto peke yako ni changamoto kubwa sana, lakini nataka nikuhakikishie kwamba kwa neema ya Mungu inawezekana kulea mtoto peke yako. Na sisi wengine, washiriki, majirani, marafiki, tuwe msaada wa karibu sana kwa hawa wanaolea mtoto peke yao, na hasa kuwasaidia kisaikolojia, kuwasaidia wasamehe kabisa jambo lililotokea. Na mara nyingi hawa wanaolea peke yao watoto, nimekutana nao baadhi, nikiwauliza kwamba umeshamwambia mtoto wako kwamba baba yake ni nani? Anasema, pasta, hilo sitakaa nimwambie. Lakini kiukweli anatakiwa amwambie, kwa sababu huyu mtoto baadaye umri utakaposonga atataka amuone baba yake. Mweleze tu, hata kama kisa chenyewe kina maumivu, pengine katika kumweleza na wewe ndio utakuwa unapona. Mwambie baba yako alikuacha ukiwa mdogo, na nimehangaika mwenyewe kukukuza mpaka hapo ulipofikia. Kabila gani? Sitaki nikutajie usije ukachukua watu wa hiyo kabila, lakini yupo. Siku moja ukiwa na akili timamu nitakuonyesha. Mungu awabariki sana kwa kuendelea kunisikiliza na kuendelea kusikiliza kipindi hiki. Twende tukafanye hivyo, na uendelee kuketi hapo mahali ulipo tunapojiandaa kuingia kwa kipindi kingine. Mungu awabarikini sana.
Kimara 2020,
Mapambano hadi ushindi.
mapambano hadi ushindi.
Kimara 2020. Mbele yako ni mimi mtangazaji wako Mary Mdukula, na siko peke yangu.
Lakini pia uko pamoja nami Faustino Badia. Nipende kukaribisha mpenzi mtazamaji ambaye tayari umekwisha tune na umeshajiunga pamoja nasi masaa ya jioni hii ya leo. Ni imani yangu ya kwamba umekwisha kubarikiwa na unaendelea kubarikiwa na mikutano hii. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuungana pamoja nasi, basi niendelee kukukaribisha masaa ya jioni ya leo tunapokwenda kusikiliza vipindi vizuri ambavyo vitakubariki na vinazidi kukubariki.
Endelea kutufuatilia kule katika YouTube ya Kimara SDA Church, ni Facebook na Instagram pia. Lakini vile vile Ngasa Online TV na Global Online TV utatupata kule pamoja na Facebook na YouTube.
Lakini pia hautajuta kama utaendelea kuungana pamoja nasi kupitia Segelea, Uhuru, Injili Leo pamoja na Taifa Kwanza. Lakini pia nikukumbusha ya kwamba jioni ya leo tayari tumekwisha kujiunga pamoja na wale ndugu zetu wa Star Religion. Ukiwa na kile kisimbuzi chako cha Continental, moja kwa moja utatupata jioni ya leo na utaendelea kufuatilia matangazo haya. Ni imani yangu ya kwamba utabarikiwa zaidi.
Siku ya jana tulikuwa na somo zuri kabisa, lilikuwa likisema, je, utashinda tena? Ni matumaini yangu mlibarikiwa sana siku ya jana.
Lakini katika siku ya leo tunalo somo ambalo linasema dalili za ushindi, dalili za ushindi. Lakini pastor anapokuwa akijiandaa kuja mahali hapa, iko namba ambayo unaweza ukatuma maswali, maoni, lakini pia inapatikana pia katika WhatsApp. Namba hii ni 084 09 31 74, 0684 09 31 74.
Tunapokuwa tunatoka hapa, tunaikaribisha praise team tuletee wimbo wakati mchungaji Singo akiwa anajiandaa kuja kutubariki.
Wote tutasimama kwa ajili ya wimbo huu. Mungu awabariki.
Amina.
Tunaishi nyakati za mwisho, na shetani yupo vitani, atuwinda sana. Tutashinda mapambano tukiwa na imani imara. Yesu awe ni kiongozi wetu katika vita tupate ushindi. Yesu ndiye Mwokozi wetu, vita yote atatushindia. Tuzivae silaha zote tupate kushinda. Tutashinda mapambano tukiwa na imani imara. Yesu awe ni kiongozi wetu katika vita tupate ushindi. Tutashinda mapambano tukiwa na imani imara. Yesu awe ni kiongozi wetu katika vita tupate ushindi. Katika vita tupate ushindi. Katika vita tupate ushindi.
Kimara 2020. Kimara 2020. Jamani, tumekuwepo hapa takribani siku 12 hizi, na hii inatuambia ya kwamba tuko karibu kabisa kumaliza mikutano yetu hii ya mapambano hadi ushindi. Niwakaribishe watazamaji mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali kupitia njia mbalimbali, kwamba tuendelee kufuatilia mahubiri haya ya mapambano hadi ushindi kutokea katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Kimara, na Mungu akubariki sana. Yuko mzee wa kanisa pale Gairo, Mzee Luka anatufuatilia pamoja na familia yake. Mungu ambariki sana. Lakini pia watu mbalimbali wanatufuatilia kupitia Star Religion, channel ya Star Religion. Mungu awabariki mahali popote ambapo Bwana anawatendea mema na anawatendea ushindi. Haleluya. Somo letu la leo linasema dalili za ushindi. Dalili za ushindi. Tuombe. Baba Mungu wa mbinguni, mfalme wa falme na Bwana wa mabwana, wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Umetupatia tena nafasi ya pekee ya kutupatia uhakika ya kwamba pamoja na wewe sisi ni washindi. Sema nasi tena leo. Sema nasi tena leo. Sema nasi tena leo kwa karibu zaidi katika mioyo yetu. Katika Kristo Yesu Bwana. Amen. Mwaka 2008 kwa mara ya kwanza kijana aliyekuwa anatokea katika milima ya Upare ambako mito yake ni mito ya maji ya msimu wa mvua, alipata nafasi ya kuvuka visiwa vya Zanzibar. Na katika kuvuka huku, kijana mwenyewe huyo ni mchungaji Jonas Singo, mtafurahi kusikia. Ni kisa changu. Jamani, haleluya. Kumbuka somo letu la leo linasema dalili za nini? Za ushindi. Fuatana nami ninapotoka katika bandari ya Salama, yani bandari ya Dar es Salaam, na fast ferry iliyokuwa ikifahamika kama Kilimanjaro 2 ya Azam. Na hivyo ninapanda pale, lakini utambue kwamba sijui kuogelea. Kwa hivyo nimepanda na niko karibu na yale makoti ya kujiokolea, yale maboya ya kujiokolea. Kwa hiyo nimepanda huku nina furaha, lakini nina wasiwasi. Safari ilikuwa mwanana sana kuelekea visiwani, huku watu wakiburudika. Lakini kufika Unguja ilikuwa ni kituo changu cha kwanza. Kituo cha pili kilikuwa ni kituo cha Pemba. Nilitoka hapa majira ya saa 10 jioni na saa 12 hivi kasoro nilikuwa ninaingia Unguja. Na pale ilikuwa nikate tiketi ya chombo kingine kuelekea Pemba. Na ndipo nikauliza wapi tunakata tiketi, na tukaenda tukakata tiketi. Nikiwa na mchungaji mwenzangu, jina lake sila nilitaja hapa kwa sababu sikuomba ruksa yake, ila kisa hiki kinanihusu hasa mimi. Sasa tukawa tukiwa tumeenda kukata tiketi, tunakwenda kwa mikutano na tumekata tiketi, tunakwenda sasa. Baadaye tukaambiwa meli itaondoka, chombo kwa sababu lugha ya kule ni chombo, sio meli. Nasema chombo kitang'oa nanga saa 4 usiku. Kwa hiyo mwende mkajitafutie chakula, mule, mshibe, kwa sababu safari ni ya usiku mzima na mtafika kule asubuhi, mtarauka mkiwa kule katika visiwa vya Pemba. Kwa hiyo tukaingia, tukaenda tukala chakula, na hakukuwa na chakula kizito sana, tukala tu vichipsi, viazi hivi vya kukanga kanga na maji tukabeba. Wasafiri hawa ambao tunakwenda ng'ambo ya pili ya kisiwa kingine. Safari ikaanza majira ya saa 4 na tukaanza kuondoka na chombo. Chombo hiki tunachopanda safari hii ni tofauti na chombo tulichopanda Dar es Salaam. Chombo hiki ni meli na mashine yake, injini yake ilikuwa inanguruma mithili ya injini ya kusaga mahindi ile ya diesel. Wasiwasi ukaanza kunipata pale kwamba tutafika, lakini ndio chombo kimetoa nanga na honi imepigwa na tuko kule juu. Mimi nikaenda kuangalia mazingira, nikaenda kuangalia shehena iliyojazwa kwenye meli. Shehena ilikuwa nzito, ilikuwa imejaa, kulikuwa na mahindi, kulikuwa na maharage, kulikuwa na kila namna ya bidhaa ziko chini kule. Chombo kinanguruma, tunaiacha Unguja na taa zake, huku muziki unaendelea kupigwa Tukiwa ndani ya chombo, watu wengine wanakula, watu wengine wanafurahi, mimi moyo wangu una wasiwasi, nina furaha lakini moyo unapiga pa pa. Mara taa zinaanza kufifia na tunaanza kuingia mahali ambapo sasa unaitwa mkondo wa Nungwi. Na tunapoingia kwenye mkondo, naona hali inabadilika. Taa hatuzioni pande hii, taa hatuzioni pande ya pili. Ninaona watu wamelala. Nasema watu wanalalaje wakati hawaoni taa? Chombo kinanguruma. Mara tukafikia wimbi kali, na wote waliolala waliamka, akiwa pamoja na mchungaji mwenzangu ambaye alikuwa mzee kunizidi, na mimi si mzee wakati huo, ni kijana. Kwa hiyo watu wakabebwa juu na wimbi, wakashushwa, na watu wote wakaamka. Saa hii ndio pastor akasema Yesu Kristo utuokoe. Nikamwambia pastor, unaongea sasa hivi? Akaniambia ni kitu gani kimetokea? Nikamwambia ni wimbi, hatuoni, ni giza, hakuna taa. Sasa ikawa ni mawimbi, ni mwendo wa mawimbi. Wale wenye vipawa vya kutapika wakaanza kutapika. Na bahati mbaya mimi huwa sitapiki. Watu wanarushwa, watu wanatapika, wanarushwa. Mchungaji ananiambia, mpendwa Pastor Singo, huu sio wakati mwepesi, huu ni wakati maombi ya mnyororo. Nikamwambia mimi nilishaanza zamani pastor. Nikamwambia mchungaji, nilishaanza maombi ya mnyororo zamani. Ananiambia sasa tuwajulishe nyumbani, tuwajulishe hata wakule ofisini kwamba yawezekana tusifike safari. Nikamwambia mchungaji, angalia simu yako, mahali tulipo hakuna mtandao. Mawimbi yakawa makali mno. Nikawa na wasiwasi, nikaenda kwa nahodha. Nikafika kule nikamsalimia nahodha, salamu aleikum. Akaniambia aleikum salam bwana, habari za kwako ya salama, habari za bara. Nikamwambia njema. Ambia bwana, je, bahari inachafuka? Akaniambia tena ya leo afadhali, kwa heri sana. Akasema da, kama hii ndio aheri, sijui ikichafuka zaidi itakuwaje. Basi tukapiga story mbili tatu, akaniambia yako kuna nyakati mawimbi yanakuwa makali, inabidi tupunguze mizigo, tupunguze shehena. Mnapunguzia wapi? Akasema tunaitosa baharini. Hofu ikanijaa zaidi. Tukaendelea na hiyo ni miendo inapata ni saa 6. Na nikamwambia na haya mawimbi yatadumu kwa muda gani? Ananiambia tutadumu na mawimbi haya kwa masaa 3 hadi inapofika saa 10:10 hivi ndipo tutakuwa tumevuka mkondo huu na tutaanza kuona. Akaniambia utakapoona taa za nyumba kule visiwani Pemba, ujue tumekaribia pwani. Akaniambia kwa hiyo bwana mheshimiwa, nenda katulie. Wewe kazi yako ni kutazama taa. Utakapoona taa ujue pwani ikaribu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia pastor, kaa relax. Akaniambia masaa haya sio ya kukaa tena. Nikamwambia mzee, kaa utulie. Akaniambia sio masaa ya kukaa tena. Akaanza kuimba nyimbo pale. Nikamwambia mzee, hii meli sio meli ya kanisa. Sio saa, sio meli ya nyimbo. Sio meli ya nyimbo. Sasa tuko tunasubiri kwa hamu. Mimi ninasubiri kwa hamu kuona taa. Nilipoona taa za nyumba tunaanza kuziona, nikamwambia mchungaji, ukombozi unakaribia. Somo letu la leo linasema dalili za ushindi. Mathayo sura 24, msomaji. Mathayo sura 24 ndilo somo letu litakapokuwa hapo leo. Mathayo sura ya 24. Anzia lile fungu la 3.
Neno la Mwenyezi Mungu linasema,
Neno la Bwana linasema nini?
hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini?
Ndiyo. Wakamwendea kwa faragha Wakisema,
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Ngoja niwaambie rafiki, katika maisha haya tuko sawa sawa na sisi tuliokuwa tukisafiri kuelekea Pemba. Tuko katika misukosuko na mapambano. Na nataka kukuambia, haijalishi miaka yako ni mingi au ni michache kiasi gani, tutakuwa tukiwa na pambano moja baada ya jingine, pambano moja baada ya jingine. Lakini ngoja nikwambie kitu, iko saa inakuja ambapo mapambano yatakwisha na tutakuwa washindi milele. Wanafunzi walipokaa na Yesu wakamwambia, umetuambia habari ya ushindi, umetuambia ya kwamba tutashinda, umetuambia ya kwamba sisi ni warithi wa ufalme, umetueleza ya kwamba sisi tutatawala pamoja nawe. Hebu tueleze sasa, ni nini dalili ya kuja kwako? Ni nini dalili ya ushindi? Mimi niliambiwa na nahodha, ukiona taa ujue tuko karibu kufika. Yesu anawaambia, na mimi nitawapa taa, mtakapoona mambo fulani fulani mjue ya kwamba ushindi umekaribia. Dalili za ushindi. Yesu anawaambia ya kwamba ziko dalili na ziko nyingi, lakini tunagusia moja ya dalili za ushindi. Moja ya dalili ya ushindi inapatikana Luka 21 fungu la 25 hadi 28.
21 aya ya 25 mpaka 28 anasema, tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota, katika nchi dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
26 Watu wakivunjika mioyo kwa hofu na kwa kutazamia mambo yatakayoupata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. 27 Hapo ndipo utakapomwona mwana wa Adamu akija katika wingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkavinue vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia.
Yesu anawaambia moja ya dalili ya ushindi ni hofu ya mataifa. Nataka kukuambia ulimwengu umekumbwa na hofu. Na moja ya jambo ambalo katika kipindi cha sasa watu muhimu na viongozi ngangari na viongozi wenye nguvu ni wale ambao watakuwa na msimamo dhidi ya vitu vinavyoleta hofu. Ukigeuka kushoto iko hofu, ukigeuka kulia iko hofu, ukigeuka mbele iko hofu. Kuna hofu za kujitakia na hofu za kuletewa. Bwana na atupe kustahimili hofu za siku za mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana na atupe kustahimili hofu za siku za mwisho. Hivi karibuni nimetishwa sana. Mtu mmoja akiniambia kwamba magonjwa ya moyo pia yanasababishwa na kunywa maji mengi. Sasa tukimbilie wapi? Wakati hao watu wa afya wanatuambia tunywe maji kwa ajili ya afya. Oh, maji yanaondoa sumu. Wakati huo huo tena wataalamu wakagundua ya kwamba kunywa maji mengi nako kunaleta shida ya moyo. Hasa unywe ama usinywe. Hofu hofu ya mataifa. Hofu ya mataifa. Haya, mwingine akaambiwa, mwingine unaambiwa ya kwamba usile ugali sana. Yaani hata ukila mahindi yasiyokobolewa, watu wa afya wanatuambia, jamani, akili za kuambiwa changanya na nini na zako. Huku unaambiwa usinywe maji, huku unaambiwa ule kaugali kama ngumi yako. Na wewe umezoea kula ugali hoti poti moja na nusu. Wewe unaambiwa ule na ngumi zako. Nazungumzia habari ya hofu ya mataifa. Bwana na atupe kustahimili hofu za siku za mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hofu zitatokea kaskazini, kusini, kila mahali. Hivi karibuni hapa tumetishwa na corona. Corona imetutisha.
Miongoni mwa watu walioosha mikono ni mimi. Karibu mikono ichubuke. Ninamshukuru Mungu kwa sababu alitutoa kwenye changamoto ya corona. Jina la Bwana litukuzwe.
Amina.
Jamani, ile kitu ilikuwa ni kitu kingine. Kupumulia kwenye barakoa. Yaani watu wamevaa vitambaa vya staili mbalimbali. Kuna jamaa yangu mmoja akanitumia barakoa, utafikiri ni mdomo wa mwewe. Hofu ni mbaya. Siku moja nimetishika kabisa. Na mimi mara nyingi sasa nasafiri, wakati huo nasafiri kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro, Morogoro Dar es Salaam. Hofu ndio ilimekamata wakati huo, watu wako na barakoa kila mahali. Barakoa yenyewe unaambiwa unaivaa kwa masaa 3. Alafu unaitupa. Mwisho akasema barakoa zinazosaidia ni zile za kule ni zile za kufanyia operation kwenye vyumba vya operation. Hizi barakoa za vitambaa hazizuii chochote. Watu wanajitakasa. Ukirudi nyumbani hakuna kupokelewa na watoto. Moja kwa moja unaingia bafuni. Unaenda kuoga kwanza ndio uje ukae. Watu wanakaa mita moja moja mbali na nini na vitu kama hivyo. Nazungumzia hofu ya mataifa. Siku moja nikagundua kwamba pamoja na kusanitize na kunawa mikono, nikagundua kwamba simu yangu sijaisanitize. Jamani, hofu ni mbaya. Nikasema lakini nimekuwa nikisafisha hivi hizi simu hivi kweli karibu nizipige sabuni. Sasa hofu ikazidi, nikapata vimafua fulani. Unajua kipindi kile cha corona ukipata mafua ama kikohozi, na pale nyumbani nilishasema, kwa sababu mimi ni mtu ninayetoka toka sana. Pale nyumbani watu wote, unajua karibu kila nyumba kuna mtu aliambiwa jambo hili. Na mimi ndio pale niliambiwa pale nyumbani na mke na watoto, wakaniambia wewe ndio utakayetuletea corona humo ndani. Karibu kila familia ilikuwa na mtu aliyeambiwa hicho kitu, kwamba hii tembea tembea yako wewe ndio utakayetuletea nini? Corona. Mafua. Sasa ikabidi niende nikajikarantini mahali, huku ninamuomba Bwana. Hofu ya mataifa. Lakini sasa ninampenda Yesu, anapomalizia hivi anasema hivi, muyaonapo hayo changamkeni. Jamani, haleluya. Hatuna sababu ya hofu. Tunapoona watu wana hofu, tunapoona magonjwa yanaongezeka, hofu ya mataifa, Biblia inatuambia sio wakati wa kuhuzunika, sio wakati wa kutazama chini. Huu ndio wakati wa kusema tumeziona taa na tunakaribia pwani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tumeziona taa. Ukiona taa unachangamka, mawimbi yanapoa, unasema tunakaribia nyumbani, tunakaribia pwani. Ngoja nikwambie rafiki, Yesu anasema tunapoona hofu ya mataifa, watu wameogopa, watu wana hofu, tuchangamke kwa sababu wokovu umekaribia. Mataifa yakawa na hofu. Wasafiri wote wanaosafiri kwenda Ulaya, safari zikawa cancelled. Watu wanaosafiri hakuna kusafiri, watu wakakaa ndani, watu wakajifungia, watu wanakaa, wakala chakula kikaisha, mwishowe wametoka wenyewe. Hofu ya mataifa. Nipo nikagundua kumbe Mungu akitaka kuufunga huu ulimwengu ni dakika 0. Na ukumbuke corona, afadhali mbu ambaye unaweza ukatembea na chandarua. Sasa corona haonekani. Ni watu tu wanapita shwa wameenda. Mke wako anaweza akakukimbia. Jamani. Upige tu chafya pia. Kuna mmoja kwenye basi alipiga chafya. Watu hey, jamani, jamani. Chafya ilikuwa ni kosa la jinai. Tanzania Mungu ameturehemu, Bwana asifiwe.
Amina.
Sio kwa nguvu wala si kwa uwezo, bali kwa Roho wa Bwana. Ninazungumza dalili za ushindi. Hofu ya mataifa. Dalili ya pili ya ushindi, maafa katika dunia. Luka 21:11 alafu utaruka na 31.
21 aya 11 Luka, neno la Mungu linasema, kutakuwa na matetemeko makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni.
Aha. Aha. Ndio. Aha. Aha.
Aya ya 21
31, samahani, 31.
31, neno la Mungu linasema,
Aha.
nanyi kadhalika muonapo mambo hayo yanaanza kutokea, tambueni ya kwamba ufalme wa Mungu u karibu.
Ndio. Aha. Aha. Muyaonapo hayo ya mambo yanaanza kutokea, tambueni ufalme wa Mungu ukaribu. Majanga ya dunia, maafa katika taifa, matetemeko makubwa, njaa, tauni mahali mahali. Sasa ngoja nikwambie kitu. Tunapoangalia dalili za ushindi na Mungu anapotueleza kutuambia kwamba kutakuwa na njaa, hiyo ina maana ya kwamba tuweke chakula. Kwa sababu Amosi anasema Bwana hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi manabii siri yake. Sisi ambao tunajua kwamba nyakati za mwisho mambo yatakuwa ni magumu zaidi, inabidi tutengeneze wepesi wa nyakati za mwisho. Haleluya. Wewe umeshaambiwa kutakuwa na njaa, kwa nini usiweke chakula? Na wewe unasubiria njaa ikuue. Yusufu alipotafsiri ndoto ya Farao akamwambia kutakuwa na miaka 7 ya lishe na miaka 7 ya njaa. Akasema kiwekwe chakula. Na unabii unapotuambia kutakuwa na njaa, ina maana Watanzania na tuzalishe chakula zaidi ili dunia ikiwa na njaa tuwape. Mbona msemi amina katika hilo? Hii dunia inaweza inafika watu bilioni, sasa hivi tuko bilioni 7. Na watu hawa wote wanahitaji kula. Mwaka 2030 na kitu Tanzania itakuwa na wakazi zaidi ya milioni 80. Watu hao wote wanahitaji kula. Uwingi wa watu unaongezeka duniani ili hali ardhi inabaki ile ile. Hii inakuambia nini? Yesu alikuwa sahihi aliposema kutakuwa na njaa, na kama kutakuwa na njaa, moja ya bidhaa itakayokuwa adimu ni chakula, na nyingine bidhaa ni maji. Maji safi na salama ya kunywa. Unayenisikiliza, hii inakuambia nini? Hii dalili inakuambia weka akiba ya chakula. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Weka akiba ya chakula, njaa itakuwepo, matetemeko. Vile ambavyo tuna uwezo navyo tujikinge navyo, vile ambavyo hatuna uwezo navyo ndio anasema tukainue vichwa vyetu juu, kwa sababu ushindi uko karibu na kona. Ushindi unakaribia, ushindi uko karibu, na lazima tuchangamke, kwa sababu yeye ajaye atakuja, na Biblia inasema na hatakawia. Jina la Bwana na litukuzwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mmomonyoko wa maadili. Soma Timotheo. Timotheo wa pili 3 fungu la kwanza hadi la 5.
Timotheo wa pili 3 aya ya kwanza hadi 3 anasema, lakini ufahamu neno hili
Aha. Lakini mfahamu neno hili
ya kuwa siku za mwisho kutakuweko na nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe,
ya kuwa siku za mwisho. Aha. Watu, sikiliza, watu watakuwa wenye kujipenda. Kwanza ni nyakati za hatari, alafu watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Aha.
wenye kupenda fedha,
Watu watakuwa wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye matusi, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema.
Siku za mwisho, watu wa siku za mwisho. Unapata ajali, badala ya kukuokoa kwanza, wanasachi mabegi. Watu wa siku za mwisho. Watu wa siku za mwisho wanaopenda fedha, wenye kujisifu. Utakuwa unazama kwenye mafuriko, badala ya kukuokoa wanapiga selfie ili warushe kwenye mtandao. Watu wa siku za mwisho. Maadili yatakuwa yamemomonyoka. Watu wa siku za mwisho, watu waliopendana. Visa vinazungumzwa hapa hapa Dar es Salaam na kwingineko. Watu waliopendana, hao ni hicho ni kipindi cha Pastor Leta. Watu waliopendana na kuitana baby baby, sweet sweet, honey honey. Hakuna mtu anayeitana limao limao, ni vitu vitamu vitamu tu. Wala mtu anaitana ndimu ndimu, ni vitu vitamu vitamu tu. Lakini visa vinaandikwa vingi vya watu waliopendana na harusi kali ikafungwa. Unashangaa mwanamume anamuua mkewe, alafu anamchoma kwa makaa, kwa mkaa gunia mbili. Hadi watu wakasema ukiona mmeo anaingiza magunia mawili ndani, ondoka hapo ndani. Mwingine kule Bukoba, sio tu kwamba kwa sababu haya ni mambo ya wanaume na wanawake. Kule Bukoba mwingine yeye akamvizia mme wake, akakaa na nyundo. Mme alipoingiza tu kichwa, akakipiga kichwa na nyundo, mzee hapo hapo. Lakini huyu anayempiga mwenzake na nyundo, kuna siku alimuita bebi wangu. Unashangaa ameingia wazimu gani kumuona mumewe kichwa chake kama jiwe, alipige alipasue kuwa kokoto. Watu wasiojizuia, wakali, wasiopenda suluhu, wasiopenda mema, wasiopenda wakwao. Watu wako radhi kutoa roho ili wapate mali. Watu wako radhi kudhulumu wajane na wajane ili wapate mali. Huu ni wakati hatari sana. Mtu yuko tayari amuue mwingine ili apate cheo. Mwingine yuko tayari amwekee sumu mwingine ili asonge mbele. Hizi ni dalili zinatuambia ya kwamba ushindi uko karibu kupatikana. Yesu yuko karibu kurudi. Wapendwa, na tuwe na tahadhari. Dhiki ya mataifa, misukosuko. Hela zimefanya watu wagombane, hela, fedha, chapaa, faranga, mawe. Unajua hela ina lugha nyingi sana. Kwamba jamaa ana mawe sana yule. Sasa mawe utafikiri ana majabali. Kumbe ni hela. Kama unataka kujua sura ya mtu inafananaje, mtapeli hela zake. Nataka kukuambia hata kama huyo mtu alikuwa mstaarabu kiasi gani, uso atakao kuja nao kwako itabidi ulipe. Fedha imekuwa changamoto. Hizo ni dalili zinazotuambia ya kwamba Yesu yuko karibu kurudi. Kingine, na hiki kinatokea sana Afrika, dini za uongo. Mathayo 24 fungu la 24. Dini za uongo. 24:24 Mathayo.
Mathayo 24 na ile aya ya 24. Neno la Mungu linasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Unasemaje? Aha. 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 Anazungumza habari ya Wakristo wa uongo na manabii wa uongo. Na nitumie fursa hii kuzungumza na Afrika. Kuna uongo mwingi sana kwa jina la dini. Viini macho, mazingaombwe. Mtu anabadilisha Maji kuwa juisi. Sasa kama anabadilisha maji kuwa juisi, akatengeneza kiwanda cha juisi huko nyumbani kwake, kwa nini anayafanyia kanisani? Na watu wametapelika, wamejaa humo, wamejaa na kujaa na kudanganywa na kudanganywa na mambo ya uongo na mambo ya viini macho, watu wakijiita Wakristo kwa sababu ya viini macho, watu wametekwa na kutekwa na kutekwa. Mimi mara nyingine nashangaa kwa nini watu wanaanguka wenye mapepo, lakini wanaopiga kamera kuwapiga wenye mapepo hawaanguki. Mchungaji Leta, sijui kama umejiuliza jambo hili, kwamba sasa mchungaji yeye anasema toka katika jina la Yesu, watu wanaanguka kule. Huyo mpiga kamera yeye hana pepo, mbona yeye haanguki? Na anachukua matukio kwa umakini. Hata hapa nao wapiga kamera, Mungu awabariki sana, hamuonekani lakini mnafanya kazi nzuri. Nyie sio wale wa kuanguka, nyie mmesimama imara katika Yesu. Haleluya. Kumekuwa na wadanganyifu wengi. Mwingine akawa ananywesha deto waumini, eti inatakasa, utakula madawa wewe. Mwingine hapo Zimbabwe hapo akajifanya eti amekufa, eti anafufuliwa, akaletwa na jeneza kanisani, eti alikuwa anapelekwa kuzikwa, akaletwa, kumbe ni viini macho kuonekana amefufuka. Hizi zote ni dalili, na ni lazima ugundue kabla hujaliunga na kanisa. Lazima uliangalie vizuri kanisa hilo. Je, limesimama katika maandiko ama limesimama katika utapeli? Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Mapambano hadi kitu gani? Hadi ushindi. Angalia vizuri. Utaniambia mchungaji, wewe unatukana dini za wenzako, unatukana wachungaji wenzako. Mimi situkani. Je, huyo mtu amesimama kwenye neno au amesimama kwenye misingi yake ya kujichumia tumbo? Yeye mwenyewe anaitwa nabii na mtume. Majina mazito mazito. Dokta, askofu, nabii na mtume. Ay. Ofisi zote zote nzito za Biblia unazo. Unabii utoe wewe, utume utumwe wewe, askofu ufanye wewe. Jamani, sasa mzee wa kanisa atafanya kitu gani? Sasa kama umechukua vyote, sisi wachungaji wenzako tutafanya nini sasa? Na watu wanakwenda huko wanatolewa unabii, anaambiwa ninaelewa. Kuna watu wanakuchukia sana. Sasa nani asiyechukiwa? Kuna maadui wako kazini. Ni nani ambaye hana maadui kazini? Na bahati mbaya sana wakina mama ndio wateja wengi wa mambo hayo ya uongo. Oh, huna mtoto, unajua wewe ulifanyiwa mambo mazito sana sana sana, na unatakiwa utoe sadaka, sadaka ya kutoka moyoni, sadaka inayouma. Sadaka inayouma nini hiyo? Makristo wa uongo, manabii wa uongo, watu wanaodanganya siku za mwisho hizo, wachumia tumbo. Baba askofu na mtume na nabii, mama mchungaji, binti ndiye muhasibu wa kanisa. Sadaka zinazunguka mle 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 mle, na hautakiwi kuhoji kwa sababu kanisa ni la mtu huyo, na ukihoji anakutimua. Angalia mahali uliposimama, umesimama kwenye kweli ama umesimama kwenye mateso ya siku za mwisho? Kama unanipata, punga mkono katika jina la Yesu. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kama Mungu anaweza kunisikia mimi mchungaji nikikuombea, ujue hata wewe Mungu anaweza kukusikia. Mungu hana hati miliki. Ni Mungu gani huyo mbinafsi kwamba ana laini moja tu inamsikia? Yeye sio kampuni ya simu kwamba lazima ujiunge na kifurushi cha Voda kwenda Voda, ama ukitaka kupiga simu zote basi ukijiunge kwa vifurushi vya simu zote. Inaitwa cheka zogo.
Kama Mungu anaweza kunisikia mimi, anaweza kukusikia hata wewe. Kama alimsikia yule mama mwingine akampa mtoto, hata wewe anaweza kukusikia akakupa mtoto. Zamu yako ikifika, Bwana atakupa. Hauhitaji kufanya vitu vya ajabu, hauhitaji kufanya vitu vya aibu. Bwana anahitaji watu ambao watasimama imara hata nyakati za mwisho. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unashangaa mtu anabebana na nguo za ndani anapeleka kwa mchungaji, eti nikaziombee zipate upako. Kuna uhusiano gani wa nguo na maombi? Mwingine anasema maji ya baraka, maji ya baraka. Kuna mwingine mahali fulani nilikuwa nimeenda moja ya nchi za Afrika hizi. Nchi za Afrika hizi. Kuna moja nilikuwa nimeenda kuhubiri mahubiri haya kama semina hizi. Nilikuwa nimeenda kwenye moja ya nchi. Natoka uwanja wa ndege nimebebwa na dereva. Sasa ninakuta mahali fulani kanisa moja, ninakuta watu wamejipanga, wako na mifuko na wako na madumu. Namuuliza dereva, hawa wanasubiri nini? Wanasema unajua hili, ananiambia unajua hili kanisa ni kanisa maarufu sana hapa mjini. Huyu nabii alionyeshwa na akapata mbegu ya mchele mtakatifu. Kwa hiyo ana mashamba yake huko, ana produce, anazalisha huo mchele mtakatifu. Halafu anauza na maji matakatifu yanafunguliwa kwa koki. Kwa hiyo mambo yako yakienda vibaya, inabidi ukanunue mchele kwa nabii na ukanunue maji kwa nabii. Ukila huo wali, ina maana hautakula tena ukila huo wali. Watu wamebuni biashara. Watu wamebuni biashara. Huu ni wakati wa kuzinduka. Huu ni wakati wa kuamka. Huu ni wakati wa Kristo waamke, wasitapeliwe. Wasimame imara katika neno. Swali langu ni hili kwako. Je, mahali uliposimama una uhakika ya kwamba mahali uliposimama pamejengwa kwenye misingi ya Biblia ama unatapeliwa? Mungu natusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jamani, haleluya.
Amina.
Mungu na atusaidie sana sana. Mungu na atusaidie. Kwa sababu Biblia inatuambia katika Isaya 8:20. Isaya 8:20, msomaji, neno linasemaje? Isaya 8:20. Biblia inatuambia jambo hapa. Rafiki yangu jiangalie, angalia, je, mahali uliposimama ni kweli pamesimama, pako imara ama unasimama kwenye dalili za siku za mwisho? Isaya 8:20.
Neno la Mungu linasema, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Neno la Mungu linasemaje? Na waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka hapana asubuhi.
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
Na waende kwa sheria na ushuhuda. Kama watu unaowaamini, kama watu ambao unasimama kwao hawaendi sawasawa na neno hili, hawasimami na maandiko, hawasimami na neno la jamani, Bwana Yesu asifiwe, hawasimami kwenye amri za Mungu, Biblia inasema kwao hapana asubuhi. Usitishwe na matapeli wanaotumia kitabu hiki na miujiza, mioto inayotoka mdomoni. Acha watoke na mioto. Kama mioto hiyo haipelekani na neno la Mungu, hakuna asubuhi. Kama wanachosema hakitoki kwenye maandiko matakatifu na hawajasimama, hawajakita katika maandiko, achana nao, wapotezee. Haleluya.
Amina.
Mwisho, Yesu anawaambia wanafunzi wake katika kitabu kile cha Mathayo 24 fungu la 44.
44, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo
Kwa sababu hiyo
ninyi nanyi jiwekeni tayari,
ninyi nanyi jiwekeni tayari.
kwa kuwa saa msiyoidhani mwana wa Adamu yuaja.
Ninyi nanyi jiwekeni tayari. Anzia 42 pale. Anzia 42 pale.
Neno la Mungu linasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
Nasemaje? Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu.
43.
43.
Lakini fahamuni neno hili, kama mwenye nyumba angalijua ile zamu mwizi atakayokuja, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa.
Lakini fahamuni neno hili, ndiyo angalikesha. Ndiyo.
44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi
44. Kwa sababu hiyo ninyi nanyi jiwekeni tayari,
jiwekeni tayari, kwa kuwa katika saa msioidhani,
kwa kuwa saa msio idhani mwana wa Adamu yuaja.
mwana wa Adamu yuaja.
Kesheni basi, kwa sababu hamjui siku wala saa. Maisha yetu haya yanapita. Dalili za ushindi zinatuambia mfalme yu mlangoni, ndiye aliyetufia. Mara wote wampendao atawakusanya. Yesu anarudi tena. Mambo yanatuambia, magonjwa, hii vita, vitu mbalimbali vinatuambia Yesu anarudi tena. Kwa nini usifanye uchaguzi jioni ya leo? Kwa nini usifanye uchaguzi jioni ya leo? Kwa nini usiweke uchaguzi wako jioni ya leo? Napoita waimbaji hawa wanapokuja hapa, ni wangapi wanasema mchungaji, hapo atakapokuja tunataka atukute tumekesha? Kama ni tamanio lako ya kwamba Yesu akukute ukiwa umekesha, simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Waimbaji karibuni, karibuni mnapokuja. Uko kule kituoni unasema mchungaji, nataka kutoa maisha yangu kwa Yesu. Nataka nimpe Yesu moyo wangu. Nataka nimpe Yesu maisha yangu. Nitakapokuwa namuita mchungaji Daniel Kibunto. Waimbaji wanapokuja karibuni. Waimbaji wanapokuja, tutakuwa na ombi kutoka kwa mchungaji Kibunto. Na mchungaji Kibunto, mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato Segerea, atatuweka mikononi mwa Bwana. Na mchungaji huyu atakapokuwa akituombea, mara baada ya ombi lake, waimbaji hawa watakuja na wimbo wao. Karibu mchungaji Kibunto, karibu, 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 karibu. Utuweke mikononi mwa Bwana.
Baba na Mungu wetu wa mbinguni, jioni hii ya leo neno lako limehubiriwa wazi wazi na masikioni kwetu limesikika vizuri, jina lako litukuzwe. Kuja mbele zako katika masaa haya tena katika somo hili zuri, hakika ni dalili hizi za ushindi. Kristo umekaribia, unakaribia. Hakika kila mmoja afanye maandalizi na maamuzi, na maamuzi sahihi ni kuja kwako. Naamini kabisa katikati yetu kuna mtu hajafanya maamuzi namna hiyo, na kwake itakuwa si salama, kwake itakuwa si salama kabisa. Katika jioni hii ya leo nakusihi kwa neema yako na rehema zako kuu, kila mtu wa namna hiyo ambaye hajafanya maamuzi, Yesu namweka mikononi mwako. Yule ambaye yuko mbali, Yesu mtembelee kwa namna pekee, mpatie ujasiri wa kufanya maamuzi. Yule ambaye amesukwasukwa katika dini ambazo ni za uongo, mpatie uwezo wa kutambua maandiko yako, na yeye akarejee kwako na kufanya maamuzi yaliyo sahihi, maana hakika nyakati hizi ni za mwisho na wewe uko mlangoni kurejea. Leta utambuzi wa pekee katika mioyo ya watu wakafanya maamuzi na jina lako likatukuzwe sana. Katika usiku huu wa leo, leta mikononi mwako kwa yule ambaye tayari ashafanya maamuzi. Najua kuna mtu yuko katika bonde la kukata maneno, mpatie ujasiri. Haijalishi familia yake ikoje, haijalishi katika familia yake atasemwaje, haijalishi ataonekana vipi na jamii, mpatie ujasiri wa kuja kwako, akaache ya dunia na kukukaribia wewe, na hatimaye ukamtoe kuwa mwana wako katika maisha yake ya sasa na hatimaye yale ya milele. Katika usiku huu wa leo, kwa namna pekee hata katika kanisa hili la Kimara, najua yuko mtu anataka kufanya maamuzi, muwezeshe kwa uwezo wako. Msaidie na yule ambaye yuko mbali anasikiliza kwenye simu yake, mpatie uwezo wa kufanya maamuzi sawa na mapenzi yako. Lakini katika usiku huu wa leo kuna mtu yuko katika hali ya mashaka, amekata tamaa, ameteswa na shetani, ameumizwa, haoni namna, mbele ni giza. Usiku wa leo mtembelee kwa namna pekee, mpatie uwezo, mpatie tumaini jipya kwamba Mungu bado unatenda katika ulimwengu uliokata tamaa. Mpatie ushindi katika kila pambano, mpatie uwezo wa kushinda kila jaribu, maana wewe ni Mungu ambaye unashindia watoto wako.
Asante Kristo, maana umesikia. Tumeomba kwa imani kuu katika jina la Yesu, amen.
Somo letu la kesho litakuwa likisema mshindi atakapotokea. Mungu awabariki sana.
Kurudi kwa Bwana Yesu, kurudi kwa Bwana Yesu, kutakuwa na matukio, matukio ya ajabu, matukio ya kutisha. Anga litakunjwa kama ukurasa, mwezi kuanguka katika dunia hii. Kurudi kwa Bwana Yesu kutakuwa na matukio, matukio ya ajabu, matukio ya kutisha. Anga litakunjwa kama ukurasa, mwezi kuanguka katika dunia hii. Nabii alionyeshwa mbingu zikifunuliwa, watakatifu wakipaa kwenda juu mbinguni, wakiwa angani wakiitazama mizoga ya waovu katika dunia hii. Nabii alionyeshwa mbingu zikifunuliwa, watakatifu wakipaa kwenda juu mbinguni, wakiwa angani wakiitazama mizoga ya waovu katika dunia hii. Shetani ataachwa peke yake jangwani, dunia itabaki mizoga ya waovu. Watakatifu wakipaa kwenda juu mbinguni, Shetani ataachwa peke yake jangwani, dunia itabaki mizoga ya waovu. Watakatifu wakipaa kwenda juu mbinguni, watakatifu wakipaa kwenda juu mbinguni, watakatifu wakipaa kwenda juu mbinguni.
Kimara 20 20.
Mapambano hadi ushindi.
Mapambano hadi ushindi.
Kimara 2020.
Ni matumaini yetu unabarikiwa na umebarikiwa sana na mikutano hii ya mapambano hadi ushindi ikiwa inaelekea katika miisho yake tutakapohitimisha tarehe 21. Tuzidi kukualika ndugu mpenzi mtazamaji na unayezidi kutufuatilia. Jiunge nasi tena hapo kesho ifikapo saa 11:40 tutakapokuwa hewani. Mungu azidi kukubariki.
Wewe ambaye umebarikiwa, endelea kumwalika pia jirani yako ili naye aendelee kubarikiwa na mikutano hii. Mahali pale popote pale ulipo, ni imani yangu ya kwamba unabarikiwa na utazidi kubarikiwa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kusikiliza mikutano hii kutoka hapa Kimara, Mungu akubariki. Tafuta jirani yako, mueleze habari hizi njema za mikutano ambayo inaendelea mahali hapa Kimara. Mungu awabariki. Ndivyo tunavyoondoka tukiwatakia usiku mwema. Tuonane siku ya kesho tena masaa kama haya ambayo umeanza pamoja nasi. Lakini tunapotoka hapa tunaendelea kuiacha kwaya hii ya Samaritan ambayo inakuja na wimbo Msamaria. Endelea kubarikiwa na kwaya hii nzuri. Mungu akubariki.
Amina.